Ushuhuda nyingine
Bornatet age
ni wakati baba wangu wa kiroho alinitolea unabii
kingokonon maoinatet kora babanyun nebo tamirmiriet kobo lagokchuk.
kuhusu watoto wangu. Hakika nilikuwa nimesema singezaa.
Ko en iman ko kiamwa ale kitimosiche.
Nilikuwa nimesema ningeishi hivyo.
Kiamwa ale kiyai kot ndo kiang'etu buch.
Nilikuwa nimechukizwa nao.
Kiangoiman lagochoton.
Baada baba yangu wa kiroho alinitolea unabii,
Lakini kingekonon maoinatet prophet
akaniambia enda uongee nao.
akolenchon bing'ololchin.
Nikafika nyumbani, nikafuata, nikapika simu, sikupatana na ule mkubwa, nikapikia ule mdogo, tukapatana na yeye.
Ait gaa asub abir simoit komanyoru noton ne abirchi nekite atuye ketuye
Nikaenda moja kwa moja jinsi baba yangu aliniambia.
akosub kou ele kokikimwaita babanyu akole ng'ololchi Mercy.
Nikamwambia Masi, nimekusamea kwa lolote lile.
Ale kanyoun kat.
Kama nami nimekukosea, unisamee.
Akot ane ko kialelun nyoiwon kat.
Akaniambia mama, pia nami nimeomba msamaha.
Kosom akine nyoetab kat lagok.
Nikamalizana na yeye.
Wow, celebrate Jesus.
Amen.
Hey.
Basi ikatimia kitu saa 1.
Saa moja
Nikapatana na ule mkubwa.
ketuye ak neo.
Nikamwambia Faith, kwa yote yale yametupata,
Ale Faith, en tuguk tugul chekikenyoru ko kanyoun kat.
nimekusamea. Nimenena kunawiri, nimenena ubarikiwe.
Kiang'any ibor, kang'any kiberberuroke.
Naye akasema mama ni hivyo.
Akomwa akine kole kounoton.
Nikamwambia nimetumiza jinsi baba wangu wa kiroho aliniambia.
Ale kotwoisi kit nekomwoun babanyun nebo tamirmiriet kong'eten yoton
Kuanzia hapo tukaendelea vizuri.
ak kibur komie.
Saa hii nikipige simu, sio ule mama alikuwa anasema angezaa,
Raini ndabir simoit ko ma kamet nekiamwa ale kitimosikisie.
ni mama ule alizaa.
Ak kamet nekisigis.
Wow, join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Stand and celebrate Jesus.
Amen.
Hey.
Sasa hivi ninaishi maisha ya mama ule alizaa.
Akose nguni asobe sobet nebo kamet nekisigis.
Wow, join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Nilinena kubarikiwa juu yao.
Yani kianyoru kaberuret akobo icheket.
Nikisema naenda kanisa, wanasema unahitaji.
Ndamwa ale awendi kanisa ra komwoe kole mokyinigei nee.
Nawaambia nahitaji nauli.
Aleni kityo amoche transport.
Nakumbuka nilikuwa nimekosa kanisani karibu miezi 2
Abwote kiamanyone kanisa en tai yun arowek 2 amun kiamotinye kiy.
kwa sababu ya nauli. Nashukuru baba wangu wa kiroho, kama sio yeye kuniambia hiyo neno, tungeendelea kuishi maisha ambayo hayakukuwa na mwelekeo.
Awekyini kongoi babanyun nebo tamirmiriet. Ndama inendet komwowon ng'alek choton. Ko kitakitesetai kesobe sobet nemotindo bandab tai.
Wow, celebrate Jesus.
Amen.
Join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Mama, watoto walikuwa wamekuzumua kwa muda upi?
Kasarta netyan nekiamong'ololdos ak lagok?
Ama huku wanaongeleshana vizuri na watoto kwa muda upi?
Kiamokosindos kasarta netyan?
Ilikuwa imekuwa miaka mingi hatukukuwa na maisha, tulikuwa kila mtu amekaa yake.
Kikoik kenyisiek. Kisobe chitugul sobenyin ak lagokyuk.
Kwa hivyo kwa miaka mingi kila mtu alikuwa anakaa kivyako, watoto walikuwa kivyao, na wewe kama mama ulikuwa unakaa kivyako.
Kisobe akine sobenyin, chitugul ak sobenyin.
Kwa nakaa kivyangu.
Wow, see what the Lord has done. Put your hands and celebrate Jesus.
Ker kit nekiyai Jehova. Amen.
Huyu mama anasema kwamba kwa miaka mingi hakuwa anasikizana na watoto.
En kenyisiek chechang ko kiamakoshindos ak lagokchik.
Unasikia ilikuwa imefikia wakati alikuwa na laani watoto, alikuwa anasema kwamba heri nisingewazaa.
Kiangoit kasarta nekiangochub lagok kole ndame kimosikishe.
Na unasikia kwamba mama alikuwa anakaa ama alikuwa anaishi katika maisha ya uchungu sana.
Ako kisobe sobet neng'wan missing.
Lakini wakati prophet alimpatia unabii mahali hapa juu ya watoto, na akamwelekeza aende aambie watoto ama wazamee watoto wake wote.
Lakini kingokoi maotiot maoinotet akobo lagokchik akwarorchi kolenchi bisom nyoetab kat lagokuk.
Na hapo Mungu alianza kutenda miujiza.
Ako yoton lekinam Jehova koyai kwong'utik.
Mpaka saa hii watoto wamefunguliwa na watoto wanampenda mama, wanamsupport.
Ako en raini kokikitiach lagok kochome lagok kamet.
Join your hands and celebrate what the Lord has done.
Amen.
As you celebrate this miracle, kama kuna mtoto anakusumbua, kama Mungu wa nabii alimtendea huyu mama, ninaona Mungu akifungua watoto wako.
Amen. Yeikwong'chini kwong'utioni. Akot komi lakwet neimin akinye. Koikiyochi Jehova nebo maotiot kamani. Akere Jehova koyotyoku lagokuk.
Ninaona Mungu akifungua watu wa jamii wako.
Akere Jehova kotyoche bikwok.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
En kainetab Jeiso.
Wow.
Ushuhuda nyingine ni unabii baba wangu wa kiroho alinitolea Sunday.
Bornatet age. Ko maoinotet kora nekikonon babanyun Jumapili.
Aliniambia niende nipikie dada yangu simu.
Kilion pirchin cheptong'ung simoit.
Na nilitoka hapa kweli, nikafika nyumbani, Nikatafuta namba ya simu yake.
Kinamande kora en ireu. Ait gaa Acheng namba nebo simoinyin.
Nikatafuta kila kona ya nyumba yangu.
Kacheng kabisa amun kiamoche abirchi sistandanyu simoit.
Hatimaye nikapata hiyo simu.
Ak en mwisho anyoru namba chebo sista noton.
Nikachukua tena nafasi ya kuongea na Mungu.
Asich nafas keng'ololsen ak
Anipe hekima jinsi ya kuongea na yeye.
ale Jehova konon kora ng'omnotet samuch ang'ololchi.
Baada ya kumaliza,
Ino atar keng'ololdosi ak Jehova.
nikampigia simu.
Abirchi sistandanyu simoit any.
Akachukua simu.
Konam simoit
Akaniambia ni nani?
kolenchon ing'o?
Nikamwambia ni mimi.
Alenchi anendet.
Akaniambia sijakufahamu.
Kolyon monain?
Nikamwambia ni mimi dada yako Rael.
Alenchi ane chepkomet Raeli.
Akaanza kulia.
Konam korir.
Hata mimi nikahisi kulia.
Akas akane arir.
Ya mwisho nikamwambia jinsi baba yangu aliniambia,
Ale kou ile koyokundo babanyun nebo tamirmiriet.
the case is over.
Ale kakobek raini kesi.
Amen.
Amen.
Join your hands and celebrate Jesus.
Amen. Wow.
Akaanza kunieleza.
Konam koarorwon.
Nikakumbuka baba wangu wa kiroho alinitolea unabii.
Abwat ele kimoutenwon babanyun nebo tamirmiriet.
Akaniambia kenye kinasababisha kifo kwenu
Olyon kit nenome meet en kong'wong
ni kwa ajili ya samba.
kotiengei ng'alekab mbaret.
Naye akaniambia the same same word.
Komwon akine kounoton.
Walikuwa na vita kuhusu samba.
Ko kitindoi maluket akobo mbaret.
Akaniambia unaweza fika upate nimekufa.
Ole amuche katenyorwon karame.
Nikamwambia utakufa.
Ale meime.
Nikamwambia tutaishi ingawa tumebaki wawili.
Alechi kisobtosi.
Akalia akaniambia utakuja lini?
Kolyon inyonen any au?
Nikamwambia nitakuja.
Ale anyonen.
Nikaanza kutafakari.
Anam abwat.
Nikasema baba wangu wa kiroho ni kama alikuwa ameona hii shida.
Aker ale kikan koker babanyun nebo tamirmiriet kit.
Ni kama alikuwa anahitaji msaada.
Anda kimokyingei toretet.
Tukaongea, nikamwambia tafuta nauli
Keng'alal. Ale cheng transport
na unitafute mahali niko ili tupate ni nini ya kufanya.
ak icheng ane ole ami. Ak sikenai kele nee nekeyoe.
Hatutafanya vita vya kinyama na roho.
Ako kiyoe luget nebo tamirmiriet.
Tunapika vita vya kiroho.
Kiyoe luget nebo tamirmiriet.
Akaniambia sina pesa.
Kolyon mondoi rabisiek.
Nikamwambia pigia mtoto simu ili akupatie nauli.
Ale pirchi lakwet simoit sikokonin rabisiek.
Tuliwachia hapo, na ninajua Mungu anaenda kutenda mema.
Kemetyechi yoton. Ako anai ale kiyai Jehova tuguk cheechen.
Wow. Celebrate Jesus.
Amen.
My sister, umesema kwamba haukuwa unaongea na dadako. Juu umesema kwamba ulitafuta namba ya simu ilikuwa ngumu sana upate.
Kiamong'ololdos ak chepkomet.
Kwa muda huu haukuwa unaongea na dadako.
Kasarta netyan komong'ololdos ak neotupche.
7 years.
7 years. Imagine miaka 7.
Kenyisiek 7.
Miaka 7 bila kuongea na dadake.
Kenyisiek 7.
My sister, what had happened?
Komong'ololdos ak chepkam.
Nini ilikuwa imefanyika kwa hiyo miaka 7? Nini ilikufanya usiongee na dadako?
En kenyisiek choton nee nekiyai simong'alal?
Nilipopoteza mtoto wangu, utengano ikaingia hapo baada nilipoteza mtoto.
Mi lakwet nekiobet kinam kesirgei
Wow. Unasikia kwamba ulikuwa umetengana na dadake for 7 good years.
en kenyisiek 7.
Mpaka ile wakati nabii alimpatia unabii mahali hapa.
Akoi kikoi maonatet en ireu.
Na hapo imagine Mungu akatenda maajabu.
Akoyai Jehova kwang'utik.
Your sister anaishi wapi?
Anaishi Kisii.
Nenyone chepkom
Imagine Mungu alienda from this altar of Litein mpaka Kisii.
akoi Kisii.
If you are not jealous, put your hands and celebrate Jesus.
Amen. Wow.
My sister, wakati ulipewa unabii na prophet. Prophet alikuwa anajua dadako ama amaipatana na yeye?
Bado hajapatana na yeye.
Kiangotuitos maotiot ak chepkomet. Tom koi kotuitos.
Ama ulikuwa umemweleza prophet kwamba kuna dadako mwenye hausikizani na yeye?
Anan kiaiarorchi maotiot.
Hapana.
Who is this God who can locate somebody through prophecy?
Ng'o Jehova ni?
Put your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
Are you doubting prophecy?
No.
Are you doubting the grace upon the spiritual father?
No.
Join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
You can imagine through prophecy Mungu alienda mpaka Kisii
Imagine kobu maotiot kiwo Jehova
na akalocate dadake na akamaliza shida.
akoloketen netupcho akotar saideshek.
Imagine 7 years bila kuongeleshana.
Biik chekiamong'ololdos kenyisiek 7.
Mpaka namba ya simu alikuwa amepoteza.
Ako namba chebo simoit kiamakotindo.
Na Mungu wa nabii alitenda maajabu.
Akoyai Jehova nebo kwang'utik.
If you are not jealous, join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
If you are passing the same, may the grace of our spiritual father do it for you.
Kotibunoti kou choton. Sikoyoun Jehova nebo kwamanyon kiyoton.
May Jehovah unite your family members in Jesus' mighty name.
Ngoyomo Jehova chotupcho. Amen.
Wow. Kwa hivyo sasa mnaongea na dadako vizuri.
Nguni ng'ololdos ak chepkam.
Tunaongea na yeye vizuri.
Imagine.
After a silence of 7 years.
Wow. En kenyisiek 7 chekiamotupchindos.
7 years is not 7 months.
Kenyisiek 7 ko arawek 7.
Join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
My sister, unaambia nini watu kwa sababu haya yote ilitendeka through prophecy? Unaambia nini watu wenye wana doubt prophecy ama wanachukulia kama mzaha?
Ile ne biik che mara matone maonatet.
Nataka kuambia mtu wako mahali hapa,
Ama ale chi agetugul nemi yu.
usikuje tu kwa sababu umekuja.
Matinyon kityo amun kenyon.
Number 1,
Netai,
tilia manane enye prophet anakuambia na nakutolea unabii.
isub tuguk chemwoe maotiot.
Usihitaji ukatolewe unabii saa hii na ikatendeke hivyo mara na ilikuwa imekuwa muda.
Isub kou ole kamwaun mara imokyinigei sait noton ako mara kikesai en kasarta.
Nashukuru Mungu wa baba wangu wa kiroho
Awekyini kongoi Jehova nebo babanyun nebo tamirmiriet.
kwa sababu kama sio hii madhabahu nilikuwa nimekata kauli kwa mambo mingi.
Amun ndema kapkorosun kiatil ine koit let en tuguk chechang.
Nimeamua kutumikia hii madhabahu.
Atile nguni aboisiechi kapkorosun.
Tawalete familia yangu yote katika hii madhabahu.
Ak aarorchi chekitupche tugul akobo kapkorosun niton.
Na mahali wako nataka kuambia for anything wa sacrifice kwa hii madhabahu.
Ak amwaun ale kit age tugul nekesacrifice en kapkorosun.
Wow, put your hands and celebrate what the Lord has done.
Amen.
Celebrate Jesus. Thank you so much, my sister.
Amen.
Your miracles are permanent.